Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulih. Mwenyezi Mungu ambaye ndio mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kuhurumia waja wake, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sana sisi wanadamu kuliko baadhi ya viumbe. Rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake. Mtume ambaye ni mbora na ni mtukufu mbele ya Allah, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfadhilisha sana kuliko manabii na mitume wengine waliotangulia. Ndugu zangu, leo tulisema tutaufunga mlango wa subira, na inshallah siku ya Jumatano tutaendelea na darasa nyingine. Leo tutaiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo imepokelewa na Ata ibn Abi Rabah. Bwana Ata ibn Abi Rabah ameripoti akisema ya kwamba qala li Ibn Abbas, qala li Ibn Abbas radhiallahu anhu, Ibn Abbas aliniambia mimi. Maneno haya anasema Atai ibn Abi Rabah kwamba aliniambia mimi Ibn Abbas radhiallahu anhu, alla araka imra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke katika watu wa peponi? Nisikuonyeshe? Anasema Atai, faqultu, nikasema bala, nionyeshe. Alipoomba Atai kumwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu amwonyeshe mwanamke miongoni mwa watu wa peponi, qala Ibn Abbas akamwambia, hadhihi imra'atu sauda, akamwonyesha mwanamke pale, akamwambia huyu mwanamke mweusi ni mmoja katika watu wa peponi. Ata ibn Abi Rabah akataka kujua kwa nini Ibn Abbas radhiallahu anhu kamtaja kwamba yule mwanamke ni miongoni mwa watu wa peponi. Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwambia Ata, akamwambia atati nabiya sallallahu alayhi wasallam faqalat, mwanamke huyo siku moja amepata kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maneno yafuatayo. Akamwambia, inni usra'u, mimi nina ugonjwa Ugonjwa wenyewe ninaanguka kifafa. Wa inni atakashafu, na mimi wakati ninapoanguka kile kifafa nguo zangu zanivuka na baki wazi. Fad'u Allah ta'ala li, ninakuomba uniombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno Ibn Abbas radhiallahu anhu anamsimulia Atai bin Abi Rabah kwamba huyu mama kapata kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamshtakia maradhi yake aliyokuwa nayo, akamwambia yeye ana maradhi ya kuanguka kifafa, lakini pia anapokuwa ameanguka kifafa hufika mahala nguo zikamvuka. Fad'u Allah ta'ala li, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aniondolee maradhi yanayonisumbua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla hajamuombea dua, Mtume alimkhiarisha akamwambia, in shi'ti sabarti walaki aljanna, ukipenda fanya subira kwa maradhi yako ulikuwa nayo, lakini ukifanya subira juu ya maradhi ulikuwa nayo, walaki aljannatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa pepo siku ya Kiyama. Peleka uzuri. Haya ni maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama huyo, akamwambia in shi'ti sabarti walakil janna, na ukitaka basi mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akuafu, akuondolee maradhi na madhara yanayokusumbua. Naeleka vizuri? Naeleka vizuri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkhiarisha, akamwambia in shi'ti sabarti walakil janna, ukipenda ama ukitaka subiri, lakini malipo ya kusubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah Ta'ala an yu'afiki, na kama utataka basi nipe ruhusa nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akutolee maradhi yanayokusumbua. Baada ya maneno haya kuyasikiliza huyu mwanamama akayapima, akaona uzito wake. Qalat, akasema asbiru, Ninafanya subra. Kwa nini alisema kwamba ninafanya subra? Aliyasema haya kwa sababu aliangalia dunia nje ndani, ndani nje, akagundua kwamba dunia ina muda maalum, lakini akhera ni sehemu ambayo haina muda maalum. Mtu akishakufa hatimaye akafufuliwa, akasimama siku ya hesabu na akalipwa malipo yake. Kama ni pepo basi itakuwa ni pepo, na kama ni moto ni moto. Na kama ni pepo, akishaingia humo atakaa humo milele na hatotoka tena. Mfano mzuri, akaona kwamba ni bora nifanye subira ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanilipe malipo mazuri ya pepo siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume alimkhiarisha akamwambia, in shi'ti sabarti, akamwambia inni atakashafu, kwamba Mtume, mimi nimeamua kusubiri juu ya maradhi, lakini ninapoanguka navuka nguo zangu zinanivuka, nabaki wazi. Na hili jambo ni fedheha kubwa na ni jambo la aibu. Fad'u Allah, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alla atakashafa, kwamba hata kama nitaanguka basi niendelee kuanguka kwa maradhi, lakini nguo zangu zisivuke. Dakika nzuri. Fadaa laha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwombea dua yule mama, na yule mama aliendelea kuugua maradhi yake yale ya kuanguka, lakini nguo zake hazikutoka mwilini mwake. Ni kazuri eh? Lakini juu ya maradhi alifanya subira ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama amlipe janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atujalie tuwe katika watu wenye subira. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie na sisi pia atulipe janna. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbusha na kusema kwamba subira ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu au Abdurrahman bin Sakhr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwiradhi. Mtume asema, man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule, manake hii man ni katika sighatul umumi. Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye atakayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yeyote atakayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yusib minhu khair, yusib minhu, basi Mwenyezi Mungu humpa mitihani. Moja ya mitihani ni kufiwa na kadhalika. Nitarudia tena, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama mtu yeyote atakayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Mungu akampendelea mja wake kheri, yusib minhu, basi hupewa msiba. Kuna kufiwa, kupata mitihani mbalimbali, majanga mbalimbali, matatizo mbalimbali. Lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuone. Je, ataamanika? Atasema ovyo? Atakosa subira? Ataona kama Mungu kamuonea? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani kama hiyo. Na ipo hadithi pia Mtume anasema idha ahabba Allahu 'abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake, ibtalahu, humpa majaribu, mitihani mbalimbali, maradhi, riziki kakosa, hali ikawa mbaya, maisha yakaendelea kuwa magumu. Ibtalahu, Mwenyezi Mungu humjaribu mja wake. Kwa nini anafanya hivyo Mungu? Liyasma'i tadarruan, ili Mwenyezi Mungu amsikie huyo mja wake, huo unyenyekevu wake. Allah anafanya hivyo amsikize mja wake huo unyenyekevu wake, kwamba kwa mitihani aliyoipata ataendelea kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ataona ndio ni mitihani na mabalaa makubwa, mwisho wa siku aweke dhana kwamba Mwenyezi Mungu ana upendeleo, baadhi ya waja wake anawapa na baadhi ya waja wake anawanyima. Ibtalahu, anawajaribu, anampa mtihani, shinda anakuwa minal faizi. Lakini pia imesimuliwa hadithi na Anas radhiallahu anhu, asema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yatamannayanna ahadukumul mauta, la yatamannayanna ahadukumul mauta, asijejaribu hata siku moja miongoni mwenu kutamani kufa. Mtu asijaribu. Jamani, nieleweka vizuri.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatamannayanna ahadukumul maut, asitamani yeyote miongoni mwenu kufa, asitamani. Lidhurri asabahu, eti kwa sababu ya madhara ama mitihani iliyomkuta akatamani kufa. La yatamannayanna ahadukumul mauta, asijaribu, asijaribu, asitamani yeyote miongoni mwenu kufa, asitamani. Lidhuri asabahu, kwa sababu ya madhara ama mitihani iliyompata akaona bora afe, na akasema kabisa, Mungu bora uniue, asitamani. Sio vizuri. Haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali yake ikawa mbaya, watu wanamfahamu huyu ni bwana fulani, alikuwa ni dhulati, huyu alikuwa na uchumi, leo hana. Akaona aibu mbele za watu, alikuwa anaitwa mheshimiwa, anasalimiwa kwa mikono miwili. Maki fedha huwa ina adabu. Fedha bwana, ukiwa nayo hata kama una miaka 30 utaamkiwa na mzee wa miaka 70. Ndio fedha. Au unaogopa? Itakukia. Sasa hiyo hali ikakata, ukatamani kufa, ni bora uondoke kwenye dunia usionekane. Mtume anasema la yatamannayanna ahadukum almauta, asitamani yeyote miongoni mwenu kufa, lidhurri asabahu, kwa sababu tu ya madhara na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, alafu yeye akaona bora afe. Hapana. Fa in kana la buddan fa'ilan, ikiwa haina budi afanye hivyo ama aseme hivyo, faliyakulu, Mtume asema aseme haya maneno, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahayini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba uendelee kunipa uhai endapo uhai utakuwa na kheri kwangu mimi, nipe uhai na unifishe idha kanat alwafatu khairan li, pindi Mungu utajua na unaona wewe kwamba kufa ni bora kwangu. Lakini si kwamba umepata mitihani tu, Mungu bora uniue bwana, ni bora nife. Ala, bora ufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuliko kusema bora nife, basi useme neno haya ambayo Mtume katuelekeza sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni mutafaqun alayhi, Imepokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Mfano vizuri. Lakini pia imepokelewa hadithi na Abi Abdullah Khabbab ibn Arati radhiallahu anhu qala, anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikwenda kushtakia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan lahu, wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametegemea burda yake, kilemba chake, fi dhilli al-Kaabati, katika kivuli cha pale al-Kaaba. Fakulna, tukasema kumwambia Mtume, ala tastansuru lana, ewe Mtume, mbona hutuombee nusura kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati Waislamu wanauawa ni makafiri, wanauawa sana, hali mbaya. Mtume amekaa katika kivuli cha Kaaba anatafakari namna gani hatima ya Uislamu, namna gani atausimamia na kuendesha Uislamu. Wanakuja maswahaba wanamwambia Mtume, ala tastansuru lana, ewe Mtume, mbona hutuombei nusura kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu na wao wanakufa. Ala tad'u lana, Mtume, mbona hutuombei dua walau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhifadhi na akatulinda kutokamana na adha ambayo tunaipata. Nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia? Mtume anafundisha watu wawe na subira, anafundisha watu wawe na subira. Akamwambia, qad kana man qablakum, walikuwepo watu wa kabla yenu, yukhadhu rajul, ilifika mahala mtu anachukuliwa, fayuhfaru lahu fil ardi, linachimbwa shimo halafu anaingizwa, fayuj'alu fiha, anaingizwa katika shimo hilo, thumma yuta bilminshari, kisha unaagizwa msumeno mrefu na mkubwa uletwe, fayudau ala rasihi, ule msumeno unawekwa juu ya kichwa chake, fayuj'alu nisfaini, anapasuliwa vipande viwili. Shida vizuri. Bwana Mtume Muhammad na wanachanwa nywele.
Zao kwa shanuo alhadidi la chuma. Sawa, maduna lahmihi wa adhmihi, ile shanuo la chuma linaingizwa mpaka katika nyama zao za kichwa, mpaka katika mifupa, ingizwa ni chuma. Lakini ma yusaddu dhalika an dinihi, ma yusadduhu dhalika an dinihi, ilifika hatua mtu pamoja na kufanywa hivyo likawa halimzuilii kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subira sio subira?
Subira.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaita kiapo, akasema, wallahi la yutimanna Allahu hadha al-amra, jambo hili la kuenea kwa dini, dini kutangaa, kuenea dunia nzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatimiza jambo hili. Leo Mwanza dini imefika haijafika? Waislamu imefika haijafika? Uislamu Mwanza hakuna na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wallahi la yutimanna Allahu hadha al-amra, jambo hili la kuenea dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalitimiza kwa fadhila zake na rehema zake. Leo mpaka Ukerewe dini imefika. Sasa imefika. Tena Mtume akasema hata yasira rakibu, mpaka atakwenda msafiri min Sanaa ila hadra al-mauta, atatoka msafiri min Sanaa ila hadra mauta, yani atatoka msafiri kutoka nchi ya Sanaa kwenda mpaka hadra maut Yaman, la yakhafu illa Allah, hataogopa chochote zaidi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhibu ala ghanamihi, na kuhofia wanyama wake wasiliwe na mbwa mwitu. Basi kuna mwingine yote yatakaa sawa sawa, hakutakuwa na hofu ya kumhofu kwamba kafiri atanidhuru. Walakinakum tastaajiluna, kinachofanya ninyi mpaka mbabaike na mtaabike mpaka mtamani kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tastaajiluna, nyinyi mnafanya haraka tu, kuwe na subira. Kuweni na subira. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am hasibtum an tadkhulul jannata, hivi mnataka muingie peponi hivi hivi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hali ya kuwa hayajawakuta yale ambayo yaliwakuta waliokuwa kabla yenu.
Jamani, Mungu anasema mathalu alladhina khalu min qablikum, hali ya kuwa ninyi hayajawafika ile ambayo yaliwafika walio kabla yenu. Masatumul ba'sa, walio kabla yenu walipata shida mbalimbali katika dini hii, walitaabika kwa dini hii, wadharau, na walipata madhara makubwa na mengi. Kuna watu wamekufa hawana mikono, kuna watu wamekufa kinywani hawana meno, kuna watu wamekufa hawana viungo. Masathumul ba'sa wa dharra, walipata shida na madhara mbalimbali. Wazulzilu, na walitikiswa kweli kweli, sio mchezo. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao walioamini pamoja naye wakasema, mataa nasrullahi, lini nusra ya Mungu itakuja? Allah asema, ala inna nasrallahi qarib, jueni na mfahamu kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiko mbali, bali ipo karibu. Watu wazidi kufa. Nini maneno ya Mwenyezi Mungu, hikma yake nini? Ala, jueni na mtambue, inna nasrallahi qarib, kwa hakika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo karibu. Fanyeni subira, shikamaneni na subira, msitoke kwenye subira, mtaangamia. Kwa hiyo utaona kwamba subira jambo kubwa, jambo zito kabisa ambalo sisi wanadamu tunatakiwa tudumu nalo. Tuongeze hadithi moja paadhiniwe, tuangalie nini tufanye. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ipokelewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, anasema lamma kana yawm Hunain, ilipofika siku ya vita ya Hunaini, athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan fil qismati, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusisha watu Uyainata bun Hisni mithla dhalika, akampa Uyaina mfano wa Aqra bin Habis, naye pia akampa ngamia 100. Wa ata nasa min ashraf al-arabi, na akawapa baadhi ya watu katika Waarabu wale watukufu watukufu, makabila watukufu, akawapa zile ngawira. Wa atharuhum yawmaidhin fi alqismati, na akawatanguliza wao siku hiyo katika mgao wa zile ngawira. Faqala rajul, mtu mmoja akasema, angalia binadamu alivyo, akasema wallahi, ninamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Inna hadhihi qismatun ma udila fiha, sisi naomba Mwenyezi Mungu, kwa hakika kwenye mgao huu unaoonyeshwa unavyogawiwa una hamna uadilifu. Anagawa ni Mtume, lakini bado akaona kwamba hakuna uadilifu ndani yake. Wama urida fiha wajhu Allah, wala hakuna matarajio, yani katika mgao huu watu hawataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu, Abdullah ibn Mas'ud akasema, wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, kwa utaratibu huu na haya unayosema, wallahi nitamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faataituhu, Abdullah bin Mas'ud akamwendea Mtume, fa akhbartuhu bima qala, akamueleza yale yule bwana aliyosema. Fataghayyara wajhuhu, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukabadilika. Hata kana kasafi, mpaka fika hatua uso wa Mtume ikawa kama waleta rangi nyekundu kwa namna hasira imemjaa. Thumma qala, kisha Mtume akasema, faman ya'dilu idha lam ya'dil Allahu wa rasuluhu. Mtume akasema haya, faman ya'dilu hadha fasabara. Musa aliudhiwa zaidi ya maudhi haya akafanya subira. Kuna mimi inshallah nafanya subira kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tumefunga mlango huu wa subira. Tunahusiana sana kuwa na subira ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hauna subira utafeli. Utafanyaje? Utafeli. Muislamu kwanza anatakiwa ajifundishe kusamehe, lakini pia ajifundishe kuwa na subira kwa lengo la kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, muda wetu huu sasa naomba paadhiniwe. Baada ya kuadhiniwa,